Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ili kujihakikisha wanapata alama tatu. Mfano cha kwa Mtibwa Sugar kikionekana hapo, moja kati ya mabadiliko yanaonekana wachezaji kadha wa kadha ukilinganisha na kile kilichochezwa na Simba. Wameenda langoni kabisa kule. Waamuzi wa mchezo wa leo pamoja na kamisa mwenyewe yuko pale Sadiki Jumbe, kocha ambaye alikuwa biashara na sasa amehamia Kagera, Francis Baraza. Na dakika 45 ndo zinakwenda kuanza. Mtibwa Sugar akianza na shuti kubwa ambalo limekwenda nje moja kwa moja na kwa goal kick. Vincent Barnaba, chezeni mpira. Baba waingiza ndani kule na Babatize imerudi tena kwake. Isa Rashid Isa anamchenga mtu maridadi sana ile. Baba Ubaya bado kwenye 18 na kunjuka kijishuti kiduchu. Mufudu ameichopu ndefu ndani kule. Kaa uzuri Mtibwa Sugar. Ondosha Hassan Ramadhani Kesi. Hassan Mwaterema. Mwaterema anababatizia mtu inakwenda nje ile. Yusuf Mhilu usije ukachanganya. Hassan Kesi kaitumbukiza ndani kule, anakimbilia kule ndani kiduku. Kevin Sabato Kongwe anababatizia mtu. Rudisha tena kwa Kesi. Rudisha nyuma kabisa huku. Mhilu tanguliziwa tena mbele kaiwa ile Yusuf Mhilu anaingia ndani ya 18 Mhilu bado ndani ya 18 Mhilu anawekwa chini. Mwamuzi anasema kona. Kapita katikati ya Majogoro na Dickson Daudi, lakini Majogoro akasema usintania, akatandaza reli ile. Dickson aingiza ndefu ndani huko na kaa uzuri anakamata goalkeeper. Na wakati anacheza Simba B kule alikuwa ni mshambuliaji. Na Francis Baraza akambadilisha nafasi. Luhende alikutana kule na Chanongo. Dickson Daudi muda wote yuko juu ya mstari wa katikati. Tani maridadi sana ile ya David Luhende. Kumbuka ni moja kati ya watu ambao wana assist nyingi kwenye ule msimamo, alopiga assist nyingi, assist 7. Ingizwa ndani kule, jaribu Dickson Mhilu anababatiza. Mwaterema anautoa nje. Dickson Daudi Kibirige. Cheza tena Dickson Daudi. Mhilu ule babatiziwa ile Isa Rashidi Isa Baba Ubaya. Bwana mdogo Dickson Mhilu. Luhende anatumbukiza ndani kule na zagazaga na unamtoka goalkeeper anakamata tena. Abu Twaribu Msheri. Mhilu. Dickson Mhilu anatafuta ndefu kule kumtafuta Yusuf Mhilu lakini kazu goalkeeper. Abal Kasim. Babu Baya kisigino maridadi ile. Tani nzuri ya wadhi ile. Lakini wanapoteza mpira wa mwisho. Akiutoa nje Abdalla Mfuko. Abal Kasim Hamisi. Tumbukiza ndani ile Jafari Kibaya, nafasi ile kwa Kibaya. Jafari Kibaya mtu mbaya, mtu mbadi. Tachi zake mbili tu zimemtosha. Hivi ndivyo ambavyo striker unatakiwa kuwa. Hutaki kuwa na mambo mengi zaidi ya kucheka na nyavu. Unaacha maumivu kwa golikipa, lakini nyavu zinafurahi kwamba umezisabahi. Tibu Abal Kasim aliweka kwenye njia ile usawa kabisa ule wa Ali Mtoni, akatuliza maridadi, akamwangalia golikipa Chalamanda aliposimama, akaukwamisha juu, kwa sababu tayari golikipa alishaonesha dalili za kuunda chini. Angefanya nini tena Chalamanda? Anauondosha David Luhende, anatafuta Mhilu sasa. Mhilu na Luseke. Mhilu anapindua pindua tu anapotaka kule kama anapika chapati. Yusufu Mhilu kwa nafasi nzuri sana kwake, alitishia ile kama anakwenda akamwacha akarudi. Kutishia Kigi wakati anageuka akageuka tena, wakati anajiandaa kupiga uwanja kwa mdogo. Mwalianzi bado anapita. Peter Samson Mwalianzi anawekwa chini, alikuwa na mbamba Peter Samson Mwalianzi. Geoffrey Luseke Kigi akamwambia mwisho hapa, kadi ya njano. Nani anapiga? Kapama kechapu ndani kule na kwenda juu ya lango. Kazidi Wango kidogo. Kichopu ndani kubwa kule. Jaringiza ndani, nafasi nyingine kwa Mtibwa lakini anakaa uzuri Nasoro Kapama. Na sasa Kagera Sugar, Dala Mfuko. Anaichopu ndani kule Mwalianzi Mhilu. Gonga mwamba, inarejea uwanjani. Kosi maridadi sana ile. Gonga kichwa kile, kagonga mlingoti ule. Auta moja tamu sana ile. Heda nzuri vile vile. Wakati huu sasa Mwalianzi alikuwa anaenda akasukumwa ile na Dickson Daudi Mbekia. David Chazi Luhende ameingiza ndani kule, kaa uzuri. Dickson Daudi Mbekia kusahihisha makosa yake. Kesi. Kesi amechopu ndani kule. Kwenda nje. Mawai ya kubwa. Tosha Msheri alikuwa na timing nzuri, maana Baraka Gamba alishaugusa kwa Dickson Mhilu akitokea Simba B. Tupokezo ndefu kwenye lango la timu ya Mtibwa kule kana kazi golikipa Abu Twalib Hamidu Msheri. Weka ndani kule na kazi Abu Twalib Hamidu Msheri. Kevin Sabato Kongwa Kiduku. Kiduku kaitenga ile. Abal Kasim rusha tena kwa Kiduku. Kiduku anaichopu ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Kibaya. Utulizia nje ule anda. Kwa chini Hassan Mwaterema. Dickson Mhilu tupokeza ndani kule. Awadhi Salum. Chanongo. Chanongo narudishwa nyuma tena. Abal Kasim Suleiman ameongezewa mwendo aende nao. Na ambao amemparamia Ali Abdul Karim Mtoni Sonso. Mwamuzi ameamuru sikosi nafasi ya usemaji. Kapoteza kabumbu lile. Peter Mwalianzi anawekwa chini. Wake akificha mpira kuchukua kwake ngumu. Lazima uingie kidogo kwa mabavu. David Luhende. Luhende akatumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa Mhilu inakwenda nje. Mhilu piga moja kichwa ikagonga mwamba. Inaonekana kuna jambo limemsibu kwenye bega lake. Na Sudi Slim mdogo na mkubwa. Haya, Kevin Kongwe Sabato. Kevin namna gani Kiduku. Nasoro Kapama. Peter Mwalianzi. Aiweka pembeni huko kwa Dickson Mhilu. Dickson aingiza ndani kule, kaa uzuri. Dickson mwingine lakini ni Dickson Daudi Mbekia. Piga pasi maridadi ile. Mwalianzi anaichopa uzuri kwenye lango la timu ya Mtibwa, anagonga kichwa wakati wanasawazisha. Wanasawazisha. Maridadi alipiga kichwa cha kwanza kikagonga mwamba. Hiki cha pili kimegonga nyavu ndani kabisa. Yusuf Valentine Mhilu. Kwa mchezo huu mwito Mhilu mkubwa, maana ana mdogo wake humo ndani, akiweka kambani na kumwacha Abu Twalib Hamidu Msheri fanya nini? Kipasi ilitoka kwa Dickson Mhilu, assist ikatoka kwa Peter Samson Mwalianzi, ikamkuta Yusuf Mhilu. Wakati huu mwamba ukuwa na hiana lango la timu ya Kagera ndani kule, nagonga kichwa na kwenda nje. Abal Kasim. Naam. Dakika 45 zikimalizika hivyo kwa filimbi ya mwamuzi. Mziko uwanja wa Jamhuri Morogoro, Pascal Kabombe. Kagera Sugar goli moja, Mtibwa Sugar goli moja vile vile. Kabumbu likianza wakati huu na wana Super Nkurukumbi ni Zaire Mainda. Kagera Sugar tamtam ya magharibi mwa nchi, pambana hapa na Mtibwa Sugar. Imeingizwa ndani haraka haraka na Ndosha Luseke kama alikuwa anamsindi Mhilu. Mwalianzi piga uta ndefu ndani kule, Mhilu kaa uzuri golikipa. Leo anagawa upendo tu Mwalianzi. Haya, mewekwa chini. Jafari Salum Kibaya kukutana kigingi kile. Hassan Ramadhani Kesi anaitumbukiza juu juu kubwa kweli kweli ile.
Kwa pembeni kule kwa Mwaterema Hassan. Hassan Mwaterema amefanikiwa kuingia nao ndani. Mwaterema nafasi ile, Mwalianzi namna gani? Ana wanao nyingi, gonga tena Mwalianzi. Pambana pambana na Muhilu Junior kule. Isa Rashid aitumbukiza ndefu ndani huku kwenda nje mpira ule wa Jafari Abdalla Mfuko. Ndani ile kumtafuta Muhilu, golikipa ametoka anapigwa kanzu Muhilu. Bado ametibwa mipango ile Rashid Isa Baba Ubaya. Aitumbukiza ndani kule, cheza golikipa anaparaza. Amesukumwa ile Kevin Sabato. Lazimisha kuita matabibu. Isa kati anakwenda kuudaka mpira ule Ramadhani Chalamanda. Kutana na Kevin kuondosha hatari tena Kevin Kongo Sabato. Tumbukiza ndefu ndani kule, bado inazagazaga Awadhi. Wanaondosha Kagera. Muhilu kageuka, amewacha wote wawili. Yusuf Valentine Muhilu kakufanyaje pale? Kaa uzuri Baraka Gamba Majogoro. Nzuri ile na Luhende David Jackson Kibirige wanaonana uzuri sana, amechomoka nayo ile Muhilu. Muhilu ameitambaliza ndani kule, imerukwa ile. Ruka bila kuangalia nani yupo. Sonso Luhende Dickson Muhilu, goal kick dhahiri. Mwalianzi ameitanguliza maridadi sana, nafasi nyingine tena hii kwa Kagera Sugar, ameshaingia nao ndani ya box ile, atafanya nini? Alitamani kufunga peke yake ile Mwaterema. Wanakaa uzuri, wanapata nafasi ya kushambulia tena. Muhilu Junior, Mwalianzi chomeka maridadi ndani, lakini naikataa ile Hassan Kesi. Luhende David, David Luhende, Jackson Kibirige, Mwalianzi, tani nzuri sana ile inachomeka ndani kule, kaa uzuri Baraka Gamba Majogoro. Mwaterema, Hassan Mwaterema kachapu ndani kule, Muhilu kaeka kwenye kifua, naondosha Dickson Daudi Mbekia, bado anaona hao wao. Kibirige, Luhende weka tena kwa Muhilu. Muhilu yeye na Dickson Daudi ameamua leo kuambatana naye, giza chini chini ile nyepesi kwa na Dickson inakuja Daudi haraka haraka. Ufudu babatiza, jaribu shuti la mbali ile lachka uzuri, anakamata goalkeeper Abu Twalib Hamidu Msheri. Rashid Isa Baba Ubaya tumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Kevin Sabato Kongwe. Kiduku ameweka kwenye njia kwa Kibaya, cheza goalkeeper anapangua na utoa nje Ramadhani Chalamanda. Kwa hapa alishasimama hapa Francis Baraza, alijua kinawekwa chuma cha pili nini. Kwa moja pasi murua sana kutoka kwa Kiduku Kevin Sabato, akaiunga moja kwa moja mtu mbaya Jafari Salum Kibaya. Tumbukiza ndefu ndani kule, cheza uzuri goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Pambana pambana kweli. Maridadi anachomoka nayo sasa ile Yusufu Muhilu. Chenga maridadi sana ile Muhilu. Meka ndani nzuri ile kwa Mwalianzi. Babatiza Mwalianzi amekuwa na haraka ya kupiga. Kiduku ameitega ile, amepanda mbele Hassan Kesi. Anachezewa foul na Ali Nasoro Ufudu. Huyu ndo Yusuf Valentine Muhilu. Kama anataka kupita ndani akapitia nje. Kamwacha Salmu Awadhi. Kevin Sabato amepaa juu ya lango. Na Makanga pia anataka kuingia, na mwana Makanga ambaye alikuwa akicheza kama beki wa kulia na sasa anaingia Mwaita na Mungu ligi daraja la kwanza. Balkasim aitumbukiza ndefu ndani kule. Ambaye amesukuma. Makarani naye anakwenda kuchukua nafasi ya mtu, anakwenda kwenye bench. Amejitangulizia mwenyewe sasa ile aende nao ndani. Nini anadhibitiwa? Mwamuzi anasemaje? Hassan Mwaterema alidhibitiwa nje ya boksi. Luhende babatiza akiingia kumalizia dakika zilizosalia. Tanguliza ndefu kule kumtafuta Muhilu. Ana kasi sana kijana huyu Yusuf Muhilu. Imeachwa ile, kaituliza Ufudu. Al Nasr pembeni kule kwa Mwaita Gereza.
Mwaita anatumbukiza ndani kule, kina kaa uzuri Baraka Gamba Majogoro. David Luhende. Luhende kaipiga ndefu ndani kule. Al Nasoro taka kupita kwa watu wote, Nasoro chomeka ndani kule, nafasi nyingine kwa Mhilu ile, kaa uzuri unamchomoka golikipa bado. Luhende David anaingiza ndefu ndani kule, wakati anakamata uzuri golikipa. Sio chini ya miaka 15 anacheza ligi kuu. Mchezo mwingine ambao amecheza ndivyo sivyo Mwaita Gereza. Taka kutuliza tu ile. Mwaita Gereza kwa tayari ameshafika. Lakini habari wa Mtibwa African Lion pale alikuwepo Hassan Ahmed Mvula. Si wengi sana wanajua kwamba Mvula alikuwa afisa habari. Takana kuna jambo lilitokea. Mhilu alienda na alikutana na kiwiko kile cha Majogoro kwenye shingo yake, ndio kutokana na kasi ya mpira mwamuzi ya kuona ile. Luhende Mwijage na kasi, pambana pambana Eric Mwijage, tani nzuri ile, mtu kaunawa, mwamuzi asemaje? Twende. Geoffrey Luseke Kigi anaondosha. Makarani Yusuf na kusukumana sukumana, Luseke na Eric Mwijage kampa dari zile. Naam, dhahiri ulimgonga Luseke kwenye mkono. Kila anayepata anapiga mbele tu kutafuta goli. Naam, dakika 90 zikimalizika, utamu wa sukari ni ule ule. Jamini Pascal Kabombe kwa niaba ya wote, uchambuzi bado unaendelea studio. Mtibwa Sugar goli 1, Kagera Sugar goli 1.